Habari za Jumanne hii mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa, dakika chache za kukuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kukupekulia Kurasa kwa hili. Vitu mbalimbali ambavyo vinakadiriwa kuwa na thamani isiyopungua shilingi milioni 100 vimeteketea na moto usiku wa kuamkia leo pembezoni mwa soko la Mabibo Garments. Akizungumza na Kurasa hii leo, mwenyekiti wa serikali ya mtaa huo Yusuf Abdalla amesema chanzo cha moto huo inahisiwa kwamba huenda ikawa ni hitilafu ya umeme iliyotokea katika moja ya maduka hayo.
Ndani yake kuna maduka ya Tigo Pesa na M-Pesa na vinywaji, lakini pia kuna duka la rejareja, lakini pia kuna ofisi za kibiashara kwa maana wanapokea wafanyabiashara kutoka mkoani kuja hapa sokoni kwa ajili ya kufanya biashara. Kwa hiyo dokumenti za kumbukumbu za biashara na vitu vingine zote zimeondoka, zikiwemo na mimi mwenyewe ofisi yangu pia ya kibiashara.
Mimi yani kuungua tu huku, lakini kidogo vitu labda unajua tena vijana. Lakini kwa kuungua huku hapana, ni juu tu hapo juu ya bati basi na singboard.
Tukawa tumechukua mkeka tumeweka pale, tukawa kidogo usingizi umetupitia. Lakini kuna baadhi ya washikaji zetu wakaja wakatuamsha, bwana mbona kuna moto unawaka. Baada ya kukurupuka nikafungua frame yenu ndani mule frame yangu mimi kuenda kuchungulia moto kweli unawaka nyuma kwa kule. Kuangalia chanzo ni nini, lakini tukakuta kama kuna waya za umeme ambazo na hisi zitakuwa zimesababisha hitilafu ile pale.